Jonathan, sijui tunaelewa. Jonathan alikuwa na Sauli wakati akiwa mfalme, lakini baadaye Jonathan alianza kuondoka polepole na kumwelekea nani? Daudi. Kama mnakumbuka, huyu Sauli Mungu alimkataa, lakini watu wakalazimisha kumpa ufalme. Huyu Sauli alikuwa anamuinda sana nani? Daudi, lakini Daudi alimkimbia. Kila alipotaka kufanya hivi alimkimbia. Hebu kwa kufidia nisomee ule mstari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ile 18 na ule mstari wa 5 na wa 6. Hebu nisomee pale. Sikiliza.
Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli.
Daudi akatoka kwenda kila sehemu na mahali alipokuwa anatumwa na nani? Na Sauli.
Akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita.
Unasikia? Akatenda kwa nini?
Kwa akili.
Lakini Sauli alikuwa anampeleka kwa watu wa vita ili auawe huyu.
Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote.
Jambo hili likawa jema machoni pa watu Kilichofuata
wote. na machoni pa watumishi wa Sauli pia.
ndio
Hata ikawa alipokuwa akienda hapo,
hata alipokuwa akienda hapo,
Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, Wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza, ili kumlaki mfalme Sauli.
alivua nini? Alafu
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Na wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli ameua elfu zake, na Daudi makumi elfu yake.
lakini Daudi ameua makumi elfu. Ishi hapo. Nafikiri umeipata sura kamili. Wivu wa Sauli juu ya Daudi ni baada ya Sauli kupata watu wachache, Daudi akapata watu wengi, akaamua kutaka kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini nieleze? Labda nikueleze wivu ni nini. Wangapi wanaelewa wivu ni nini? Wivu ni nini? Maana huwezi kuongelea kitu kama hujui maana yake. Wivu ni nini? Nimetadabua katika mambo matatu hapa. Jambo la kwanza nimesema wivu ni kuona maya. Wivu ni kuona maya. Jambo la pili, wivu ni kutokupendezwa na kutokufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Wivu ni kutokupendezwa na kutofurahia mafanikio ya mtu mwingine. Tatu, kijicho au roho mbaya. Huyu ananionea gere, ananionea kijicho, ananionea sio nini, ni wivu. Kwa hiyo ukijikuta unaona kijicho kwa mtu mwingine, huo ni wivu. Ukijikuta upendezwe na kufurahia mafanikio ya mtu mwingine, ni wivu. Ukijikuta unamuonea mtu maya, ni nini? Ni wivu. Wangapi wana wivu? Wangapi wana wivu? Mmoja tu, tuko wawili, mimi na wewe, na watatu huyu. Wamenyosha baada ya kusema watu. Hata Mungu anaona wivu. Kuna mambo anayoonea wivu. Biblia inasema naona wivu kwa ajili ya watu wangu, nikaionea wivu shauku ya nyumba yangu. Kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Leo nazungumza wivu unaotesa watu. Unaona fulani kafanikiwa au fulani amekwenda kwa mambo fulani, unamuonea maya, unamuonea kijicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendezwi wala kufurahia na kile alichofanikiwa. Na ndio maana nimekuambia hivi, unapofanikiwa chunga mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanikiwa chunga nini? Mdomo huu katika mafanikio unaweza ukakuletea madhara, aidha kuhatarisha maisha yako. Unapata pesa, wewe unakuwa unawaambia watu, mimi nina hela, mimi benki na shilingi kadhaa, mimi kule nimeweka. Ni hatari sana.
Jihadhari unapofanikiwa. Nyamaza ili Bwana aendelee kukutetea. Sema amen. Kwa hiyo unapokuwa umemuonea wivu mtu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameokoka lakini wanaona wivu kwa mtu mwingine. Wivu hauna cha tajiri wala maskini, mtu yeyote anaweza kuwa na wivu. Haleluya. Saa nyingine ukamuona mtu amefanikiwa katika maendeleo ya nyumba yake, kwa kuona wivu ukaanza kutengeneza nini, mnasema unatengeneza picha ili huyu mtu asiendelee kuonekana kwa watu kwamba amefanikiwa, na kumwekea njia nyingine. Huyu unafikiri amefanikiwa, anaibaga usiku. Unafikiri amefanikiwa huyo, anaibaga kuku za watu, anaibaga ng'ombe za watu. Yaani unakuwa na wivu, lakini wivu ulio mzuri ni wa Mungu, sio huu tunaozungumza. Mtu mwenye wivu wa Mungu anajua. Niliwaambia siku moja, unaweza ukawa na wivu pale unapoabudia, usifanye maendeleo ukafanya kwingine. Na hakuna mwenye kuona wivu kwamba huyu ana wivu, isipokuwa ni Mungu peke yake, na yale nini matunda. Mnahitaji kwa Kiingereza matwajo. Hakuna anaweza kuona. Hata mimi labda nionyeshwe na Mungu, lakini hivi ninapokutazama siwezi kujua una wivu mpaka neno liingie ndani, neno liasasambue, ligawanye kati ya mafuta, maji, ndio utajua kwamba huyu mtu ana wivu. Hivi unafikiri huyu aliyeuliza swali unajua amenikereketa sana kuuliza mambo haya, kwa sababu kuna watu wamo makanisani lakini wana wivu. Kuna watu wako kwenye familia lakini unakuta mtu amefanikiwa katika familia labda mmoja, watu watamkalia, watamsema vibaya, wivu, ile roho mbaya, kutokupendezwa na mtu kufanikiwa. Mimi kama mimi sasa, mimi siwezi. Kama ni mimi, mimi siwezi. Huyu mtu, kuna maandiko mengi yanayohusu wivu. Wangapi wana wivu huu wa kishetani, sio wa kimungu? Siku moja nitafundisha tena wivu wa Mungu. Huwezi kusema na huwezi kujitambua kwamba una wivu mpaka watu wakuangalie. Maana mwenye wivu hawezi kusema mimi na wivu jamani, namshukuru Mungu mimi na wivu. Hawezi kusema, isipokuwa watu wataona dalili zake na matunda yake kwamba huyu ana nini wivu. Kuna mtu mwingine ana mafanikio lakini hataki kumfundisha mwingine ili afanikiwe. Halo? Mtu amefanikiwa kabisa. Nilikwambia mtu anaweza kuwa na nafasi ya kuweza kuwapa watu nafasi wafanye, lakini ndani yake kwa sababu ana wivu hawezi kuwapa. Haleluya. Akasema ndipo Sauli akamuonea wivu nani? Daudi. Sema amen. Alimuonea wivu kwa sababu gani? Tumesoma kwa sababu yeye alipata watu wachache, Daudi ambaye sio mfalme akapata watu wengi. Inawezekana wivu wa mtu ni kuona mwingine anapofanikiwa anaumia sana ndani. Mwingine anaona mtu huyu anaelekea kwenye maendeleo, anaanza kufanya wivu, anakutazama kwa kukuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wengine wako katika wokovu lakini hawafanani na ule wokovu wanaoutaka. Haleluya. Nisomee Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Soma. Tutakuwa tunakwenda kwa sababu tunafundishana, tunakwenda kwa hatua.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema,
Akapata mimba akamzaa mtoto wa kwanza, kifungua mimba huyo Kaini.
Kaini,
Akasema
nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Alafu
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
akaongeza akamzaa ndugu yake Abel au Abili.
Habili alikuwa mchunga kondoo.
Unasikiliza, nenda vizuri usikilize. Abili alikuwa anachunga kondoo.
Na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Mkulima wa mazao. Kaini alikuwa analima ardhi.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Kaini akachukua mazao ya ardhi akapeleka kwa nani?
sadaka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa
Na Abeli akaleta wazao wa kwanza walionona
wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Simama kidogo hapo. Wote wamepeleka sadaka. Huyu kapeleka za mashamba yake, huyu kapeleka za mifugo yake, lakini aliyepata kibali cha Bwana kuipenda sadaka ni nani? Ni Abeli.
Habili.
Abeli. Haya, twende.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Wala Kaini Mungu hakumtakabali kabisa sadaka yake.
Kaini akaghadhabika sana,
Kaini akaghadhabika sana, maana yake akachukia mno,
uso wake ukakunjamana.
uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana anamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini wewe una ghadhabu, umekasirika?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Je, katika yote ambayo Mungu amekataa, ukitenda mema si utapata kibali? Kaini,
Usipotenda vyema dhambi inakuotea mlangoni,
unamsikiliza Mungu anavyosema na sisi hapa alikuwa anasema na nani? Na Kaini. Anasema usipotenda vyema dhambi inakuotea iko nayo.
mlangoni, nayo inakutamani wewe,
Kuna dhambi inakutamani wewe, yapasa uishinde, lakini yapasa ufanye nini?
walakini yapasa uishinde, uishinde.
Alafu
Kaini akamwambia Habili nduguye,
twende uwandani, twende
twende uwandani.
kufanya nini?
Iwapo walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Akamuua. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kabla hajatoa adhabu, Mungu kabla hajachukua hatua stahiki, huwa anamwambia mtu husika. Inawezekana ndugu yako nani, mchungaji nani wako asijue dhambi unayokwenda kuitenda, lakini Mungu anaijua mapema. Aidha anaweza kukuambia kwa ndoto, aidha unaposoma neno, aidha dhamiri yako kama una Roho Mtakatifu inakushuhudia kwamba umetenda dhambi. Sasa Mungu akiona umetenda dhambi, akimbilii kutoa adhabu. Mungu anachokifanya ni kukuelekeza, sio kukuonya. Anakuelekeza. Unasikia anavyomwambia, je, ukitenda mema utapata kibali mbele za Mungu? Lakini usipofanya hivyo, iko dhambi inakuotea na inapasa uishinde. Kwa hiyo Mungu, ukienda kule mbele, mtakaposoma kule mbele kwa sura hiyo, baada ya kuwa huyu Kaini amemuua Abeli, Mungu alimuuliza, yuko wapi ndugu yako Habili? Kaini kwa ujeuri, kama unavyoweza kumjibu kwa ujeuri mzee wa kanisa au mchungaji, kwa sababu wewe unaelewa, akamwambia, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kama Kaini anamjibu Mungu, utashindwa kumjibu mzee wa kanisa au mchungaji wako mambo ya ajabu? Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Haleluya! Wakati anajibu maneno hayo, baada hajapewa adhabu. Hebu soma mstari wa 9 na wa 10. Tuwe makini sana na mambo tunayoyaendea ya kimungu. Aha.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana anamwambia Kaini,
yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui.
Sijui
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
mimi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Wakati wanakaa nyumba moja, huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Haya, endelea.
Akasema, umefanya nini?
Ehe. Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Inanililia ardhi. Alafu
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
umelaniwa wewe katika mstari wa 11 huo.
Ardhi ndiyo
Ehe, itakuwaje? Kila atakayekuona
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
na kila
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
mazao kabisa. Alafu
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
tena kao na atakaye
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
haichukuliki kila
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Na uso wako kao duniani. Ishia hapo, watakwenda waongeze kule. Au malizia.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Ataniua. Tumemaliza. Angalia wivu unavyomgeuzia mambo mabaya. Mungu anamuuliza kistaarabu, wewe yuko wapi ndugu yako? Maana Mungu alishajua nia ya Kaini iliyomo ndani, ingawa alikuwa hajamuua Habili. Hawa watu wote wawili wamepeleka sadaka kwa Mungu, moja imepata kibali, moja haikupata kibali. Kosa lilikuwa sio la Habili. Kosa angemuuliza Mungu, mbona sadaka yangu haijapata kibali Mungu wangu, ya mdogo wangu imepata kibali? Lakini jibu linakuja kwamba huyu alipeleka sehemu ya wanyama na vitu vilivyonona. Inawezekana huyu alichimba shamba lake akapeleka miogo inayoenda kuoza, kama watu walivyo. Una ng'ombe 30, unapeleka ng'ombe ambaye amevunjika mguu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Una shilingi 10,000, noti za 5,000 5,000, unatazama iliyochoka. Hii ni tabia ambayo acha hata kanisani. Mtu anakwenda kununua kitu, ana pesa mpya na nyingine sio mpya. Mpya anabaki nayo, anampa yule anayemnunulia nguvu. Na nyie mnafanya hivyo. Huwezi kunidanganya. Unatazama iliyochoka ndio nakwenda kununulia maharage. Ile mpya mpya nakaa nayo, utafikiri utakaa nayo hata kesho. Mimi nikiwa na noti mpya ikitoka tu ni hiyo hiyo inaenda. Kuku ikibahatika kuitoa ya kwanza nampa naenda. Sasa hakutakiwa kumuua Abel, alitakiwa amuulize Mungu sababu ya kukataliwa sadaka yake. Wengi waliookoka na watu wa Mungu huwa hawamuulizi Mungu, kwa nini Mungu unaniadhibu? Wanakimbilia kuanza kushika huko, labda mimi nimefanya nini, labda. Muulize Mungu wako, anayo majibu, kwa sababu yeye ndiye aliyekuokoa na yeye ndiye anayekukalisha ili umsikie. Muulize Mungu, mbona sifanikiwi biashara zangu? Tatizo ni nini? Usikimbilie kusema huu mtaa una wachawi, mimi biashara yangu inarogwa. Utajiumiza bure. Muulize Mungu aliyekuumba. Hakuna mwanzo mpaka ufunuo. Mungu amekuzuia usimuulize tena. Sehemu nyingine anasema njoo tusemezane, njoo tuhojiane, nitwike fadhaa zako zote, mahangaiko yako yote. Sasa watu wakisha, mimi ni fulani, mama fulani najua, mimi ninamjua toka zamani, ni huyo huyo tu. Haleluya. Wivu. Unatakiwa ufanye kitu, una pesa, lakini kwa sababu ya wivu huwezi kufanya. Nikupe mfano mdogo. Flora, unatakiwa uninunulie mimi suti, ila kwa sababu ndani yako labda kuna wivu huwezi kuinunua, ingawa pesa unayo, ingawa kila kitu unacho, si useme amen? Huwezi kukinunua, unabaki unahangaika. Una uwezo wa kumsaidia mtu nauli kutoka hapa mpaka hata Bukoba mpaka Shinyanga, lakini kwa sababu ya wivu unaona wivu, huwezi kumpa mpaka ateseke. Hakuna watu wasio na pesa. Nimesikia wangapi wamesikia leo? Nafikiri mambo yanataka kuwaka moto bungeni. Wangapi wamemsikia Luhaga Mpina? Ameeleza pesa zilizotoroshwa kwa elektroniki na ameeleza na pesa zilizo. Na mwanzoni wakati anawaambia kabla haya hayajatoka mahali kote kwamba tuna hasara ya trilioni sijui ngapi na ngapi, alisema yeye ndogo, lakini leo tumeongezeka ni kubwa. Sasa watu wengine wanasema kumbe alikuwa sahihi, lakini wakati huo huo walimpinga akiwa bungeni kwamba ni muongo huyu, mpaka kaitwa kwenye vikao, wewe unazusha. Sasa leo jambo limewekwa wazi, nani ataonekana muongo, Luhaga Mpina au waliompinga? Unajua mambo mengine ujitoe mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ngoja niwaambie, tukiacha wivu, hawa wote mlioko hapa, msio na viwanja mtajenga, msio na majumba mtajenga, msio na usafiri mtanunua, msio na vitu vingine mtafanya. Maana yake mimi nikimuona Mama Beka amefanikiwa, nimpe sapoti, nishukuru tena, ikiwezekana nimuombe Mungu ili mtaji wake uendelee. Nisema ngoja akuigwa tu, atajua, ataisoma Mwanza. Aweza akaisoma Mwanza kama wewe hautamsomesha Mwanza.
Tuliyemsoma huyu kijana huyu Kaini, kulikuwa na shida gani ya kumuua mdogo wake? Ni mtu mdogo, baba yao mmoja, mama yao mmoja, shangazi yao mmoja, babu yao mmoja na bibi yao huyu. Lakini huyu wote wameenda, si wote mnakuja kanisani, si ndio? Saa nyingine akaamua Maliganya kutoa ng'ombe. Akitoa ng'ombe, wewe unakasirika ndani, utakasirika. Kwa nini ametoa ng'ombe? Mwache, maana amejua. Unajua kumuelewa Mungu hatufanani, is not uniform. Kumuelewa Mungu sio kwamba wote tunafanana. Huyu anamuelewa kwa kiasi hiki, mwingine anamuelewa kwa upana zaidi, mwingine hajamuelewa na suasua, mwingine anaelewa kati. Ukimuelewa Mungu kwa upana, wala hutazubaa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukimuelewa Mungu jinsi alivyo, hakuna kitu ambacho wewe utamuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nawaambia jana hapa, ni kwa nini watu wanapoombewa hawafanikiwi au wanafanikiwa. Nikamwambia hivi, mtu anaombewa leo anataka jibu litoke kesho. Haiwezekani ya namna hiyo. Mungu sio hivyo. Lazima iwepo subira, vumilia. Umeombewa leo, vumilia, haki yako inakuja. Haleluya. Hata unatakiwa uombewe leo, kesho nimekutana na nini? Mungu ni wa subira kwanza, akuangalie unaendaje. Sasa wivu umesababisha watu wa Mungu walio wengi kutokufanikiwa katika mambo yao wanayofanya. Haleluya. Hii somo hili litakuja kuambatana na kuficha. Baada ya kumaliza kufundisha somo hilo, nitakuja nifundishe habari ya kuficha pia. Mtu ana wivu, mtu ana nini? Na wivu nimekuambia uangalie hali ya mtu alionayo. Anaweza akawa maskini akawa na wivu, akawa tajiri akawa na wivu, ukawa na watoto wako ukaonea wivu. Halo. Watu wakashangilia, ubarikiwe mtumishi wa Mungu, ukaona wivu. Mimi siwezi hata nikampongeza. Mimi nawashukuru watu wananipongeza hapa, wananiletea, anakupa ka 10, ka 5, ka 1000. Anapongeza kwa sababu mwingine sasa akiona hivyo, sasa hiyo hela tungechanga tukanunua betri tu. Wivu. Wivu. Wivu ni mbaya. Huleta mauti. Si unamwona nani? Kaini ameleta mauti kwa Abeli. Kitu ambacho kilikuwa ni kidogo mno. Biblia inasema kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza, na kurudi kwao nyuma wajinga kutawaua. Someni Biblia mtaijua vizuri sana. Na ndio maana unakuta watu wana miaka mingi makanisani wanasali, lakini hawabadiliki. Mwingine anakuja ni mnyenyekevu, ni mpole, lakini akikutana na watu walishakomaa hawamwogopi Mungu, na yeye anafundishwa hayo. Lakini ni kusihi mtu wa Mungu, jiponye nafsi yako wewe mwenyewe, umjue Mungu wako, ukayafanya ya Mungu anayokuagiza, kuliko kuangalia watu wengine walioshindwa na kuchoka. Kuna watu wengine wanapenda sifa. Halo, nisomee kile kitabu cha Ayubu 5:2. 5:2. Ayubu 5:2.
Kwani hasira humuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga.
Wivu unamuua mtu.
Mjinga.
Ni wakati gani hapo Ayubu? Baada ya kuwa Ayubu ameingia katika magonjwa na shida, anasema nikawaona wapumbavu wakishusha mizizi kwangu, na maskani yao yako mbali, na watoto wao wako nje ya wokovu. Soma mstari wa 3 usikie, utayaona hayo.
Nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, Lakini mara niliyalaani maskani yake.
Anaona wapumbavu wanataka kumgeuza, akayalaani maskani yao. Alafu
Watoto wake wako mbali na wokovu,
watoto wako mbali na wokovu, alafu
nao wamesongwa langoni, wala hapana atakaye waponya.
nao wamesongwa na ngoma. Tunayasikia, wala waokoa, kuna atakayewaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wivu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mwingine hataki fulani afanikiwe, mwingine hataki fulani apate. Haleluya. Na ndio maana wangapi wanawafahamu? Uliwahi kuwaona Wasandawe? Wasandawe nani aliwahi kuwaona? Hey, Wakinga. Wakinga wako Iringa huko na Mbeya. Wasandawe, mwanamke akijifungua mtoto mpaka ukamshike mtoto wake, akupe mtoto wake umshike mpaka nakufahamu. Yaani kama hakujui, labda umvue nguo zote, akupi. Mimi niliwauliza, kwa nini mtu anapokuomba mtoto labda amwangalie umpi, anayemfahamu, sio kwamba si wake, ni sehemu tu sijui malengo yake ni nini, nia yake ni nini. Maana wengine wana wivu hawajazaa, wengine wana wivu hawana watoto, wengine wana wivu hawana watoto wa kike. Sasa lazima nimpe mtu nayemfahamu, ndio nikafahamu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Umeona hiyo? Kwa mawazo machache unaweza kusema ni wajinga, lakini Biblia pia imesema ijapokuwa ile njia inaonekana wanaoiendea ni wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana wivu sana, ni wasii, watu wameharibika. Mtu anaweza akafanya jambo lolote kwako usipokuwa makini. Halo? Halo? Muwe makini, usimwamini kila mtu. Maana saa nyingine roho ile ya kimungu huwa inaondoka kwa mtu. Utakuja kwenda kuangalia kule mbele. Si mliwahi kusoma? Kuna kipindi Sauli aliingiwa na nini? Mungu aliruhusu pepo limuingie, ingawa alikuwa mfalme. Pepo lilipomuingia Sauli, yule ambaye alikuwa anamuona adui yake ndiye aliyemsaidia kwa kupiga kinanda. Hiyo roho ikamwacha. Halo. Usiwe mwepesi sana wa kuyapokea mambo au kumwamini mtu kama umfahamu kiundani. Haleluya. Siku moja niliwaambia hapa, mnakumbuka? Kama kuna mtu atakumbuka atasema nakumbuka. Niliwaambia hivi, mkileta wafanyakazi kule majumbani kwenu, muhakiki kwanza, jua historia yake. Tulikuwa na Muga siku ile, wakati unaenda kule, mtu mmoja yule mchungaji ndio kutana naye, anasema nikaleta mfanyakazi, kumbe yule mfanyakazi ametumwa nyumbani kuja kuniharibia watoto wangu, na amewaharibu. Wamekuja kugundua baada ya binti mmoja. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu mnajifanya mnajua lakini hamjui. Tulikuwa na Muga, yule mchungaji mrefu tuliyokutana naye pale Kakebe, anasema, nikamuuliza mbona hatujaonana karibu mwaka mzima? Pastor, tena nimehama hapo nyumbani nimerudi Busweli. Ametumwa na mapepo ya kufa mtu. Wao wanalala usiku wanafanya kazi zao. Wao wanafikiri wana mtu akiamka asubuhi ni mtu wa kawaida, amemaliza kazi aliyotumwa. Wahakiki, weka mikono juu yake kwamba wewe uko na sali kwa sali, njoo hapa. Weka mkono zifyatuke. Haleluya. Anaweza kuwa ameletwa, anaingia ndani ya nyumba yako, anasababisha kuwa mnaamka mnaumwa, ili mzofike, yeye afanye kazi ambayo ameijia. Kwani wale watu waliokwenda kupeleleza nchi walikuwa hawajaokoka? Si walikuwa wameokoka? Waliporudi walileta habari njema. Sio waliwatisha, tumekuta majitu yale ni marefu, Mapanzi tena sio yako hivi, yako hivi. Lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu anaelewa, akasema tutakwenda hiyo nchi, tutaiendea. Hatutishwi na mambo yenu. Ngoja mimi nikwambie, katika maisha ya kibinadamu kuna mtu mmoja, kama mnakumbuka, miaka imepita kama 7-8 kule Nyegezi, mama mmoja alikuwa anamwachia yule nani mfanyakazi mtoto. Kumbe mnakumbuka, akawa akitaka kumpa maziwa, yule anageuka kuwa nyoka. Haya sio kwamba ni historia, yapo. Saa nyingine umelala, unaamka asubuhi unaumwa sana, umuulize Mungu ni sababu gani? Kuna kitu ambacho umefanyiwa aidha na watu wengine, aidha yule mfanyakazi walipomuuliza, huyu alikuwepo Mungu, anasema mimi kazi yangu sikuja kufanya kazi nyumbani hapa, nilikuja kwa shughuli maalum niliyotumwa. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Nikamuuliza, anasema ameondoka, aliondoka, lakini kawaharibu, ameacha, amewaharibu, hawakugundua muda mrefu tena. Anasema alikuwa anajinyenyekeza, mama mchungaji, mama. Na kwa utaniambia sasa huyo mchungaji alikuwa aombi? Hata ukiomba Bwana akiona umetumia ujinga, anakuachaniza ili ushughulikiwe, ili usije ukaipenda dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila kitu, hata wewe kama ni muombaji au ni mtu wa Mungu, ukiomba Mungu akujibu. Kuna mambo mengine ameona umefanya ya upumbavu, umefanya ya ujinga, anakuacha. Si Biblia inasema hivyo? Amewaacha kwa sababu hapendi ukweli, washughulikiwe ili waje watupwe jehanamu kwa sababu kupenda kweli. Wapo watu wako majirani zenu. Ukisoma katika Biblia kitabu kile cha Hesabu, anakuambia majirani zangu walinisumbua, walikuwa na wivu kwa maendeleo niliyapata. Ni siku kama wiki moja imepita, niliwaambia tulikuwa tunajadili hata na nyinyi wengine kwamba unapofanya kazi na mpagani jihadhari sana. Lakini watu unafikiri atayapokea mpaka ya kutokea. Ndio naanza mchungaji siku moja alisema, mchungaji mwaka tunabatizaga hayo, mchungaji siku moja aliyasema kanisani, lakini huwezi kuyapokea kwa sababu wewe kulipokea neno la Mungu ambalo nilisema mtu aliyezoea dhambi mpaka akaiache dhambi, lazima Mungu amshughulikie au watu wanaomwombea wamuombee ili Bwana atende kazi ya muujiza juu ya maisha yako. Ukiuliza hapa kwamba ni nani ametenda dhambi leo, hakuna atakayenyosha mkono. Lakini haiwezekani kuanzia asubuhi mpaka jioni hujatenda dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wivu. Anakuja Yesu. Mithali 6:34-35.
Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi.
Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hata kuhurumia siku ya kujilipiza kisasi.
Hatakubali ukombozi uwao wote,
Hata kukubalia ukombozi wao wote, mtu mwenye wivu huyo.
wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi
Hata kuwa radhi ijapo lilipa vitu
vingi.
Haleluya. Haleluya. Haya yachukue ukayafanyia kazi. Tunapokupa maandiko haya, unafika nyumbani unasoma, unaendelea kusoma mistari yote. Neema ya Bwana inapokuwa imetuijia, usifikiri watu wanapenda ufanikiwe. Na ndio maana kama nakuwa nasema kwamba usiwe na mambo ya mipango yako kawaeleza watu wengi, waeleze watu waaminifu watakaofaa. Mwingine anatoka pale anataka akuharibu akaitengeneze mambo yako. Utakuwa unaona hela unayo lakini ufanye. Kila saa, wakati wote, dakika ngapi, hata kama yalikuwepo mema, dakika ngapi umechange. Unaanza chuki. Huyu mtu, yani huyu mtu kabisa. Lakini watu waliokoka wakiombeana mema, wakatakiana mema, Wakasaidiana kama Biblia inavyosema, hawa watu watanawiri na watacheza kama ndama watu na kuwakanyaga waovu chini ya nyayo za miguu yao. Halo. Sasa mtu akifanikiwa watu wananuna. Mtu akifanikiwa watu hawataki afanikiwe, wanataka aishi maisha namna hiyo. Hatuwezi kwenda mbele kama hatutamrudia Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Aya, nisomee Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17. Tunakwenda kumalizia.
Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
Ni mimi nimeandika mimi haya.
Paulo.
Wanaondoka kabisa na wanali watu, alafu hao ni watu wa madhehebu. Tena kuna watu aina mbili hapo, Masadukayo na Mafarisayo, lakini hapa wametajwa wa nani? Masadukayo.
Masadukayo.
Wanaona wivu ingawa ni watu wa madhehebu. Milango ikifunguka utaona Mungu, yani anagawa kila kitu. Nilikwambia watu wanapokea uponyaji kwa sababu ya huruma ya Mungu. Haleluya. Mtu mwingine anasema mimi nina mambo mabaya, mbona Mungu ananisikia nikiomba? Hapana, kwa ajili ya hao wawili ulionao wenye haki wanapoomba, Mungu yuko katikati yao. Inawezekana wewe unafanya mambo ya ovyo, unaomba Mungu asikie, lakini anapitia kwa watu wengine. Ibrahimu anasema wakiwepo wenye haki watatu utaangamiza 50 wasio na haki, sitaangamiza kwa ajili yao. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wivu ni mbaya, wivu na maya. Afu wivu na nini? Si tulimaliza kuandika kutokupendezwa au kufurahia na mafanikio ya mtu mwingine, si ndio? Alafu tukasemaje? Tukasema wivu tena nini? Kijicho au roho. Kuna watu unaweza akakwambia nimeokoka, lakini ana roho mbaya kuliko kitu chochote. Mbaya. Na nimesema mtu mwenye roho mbaya huwezi kumchunguza mpaka Bwana akufunulie. Na niwaombe, Bwana akikufunulia, tulia, uende mtumishi wa Mungu, nina 1 2 3, Bwana kanifunulia, namuona Zakayo anatenda 1 2 3. Tutamuuliza Mungu, Mungu naye atajibu. Haleluya. Unamwona mtu kawaida kwamba huyu katika watu wote waliookoka. Alafu ngoja nikwambie, watu wa ovyo ovyo makanisani ndio wanaosifiwa kuliko watu ambao wametulia wana Mungu. Hilo ulielewe. Watu wa ovyo ovyo wana watu kuliko mtu ambaye sio wa ovyo ovyo. Kwa sababu dunia tunayoishi kama ubadiliki, ni aliye na nguvu katika watu wasio na Mungu ni shetani. Haleluya. Maana mambo yote ya dunia hii yako kwa Ibilisi, uongo, nini nini, yako kwa Ibilisi. Na ndio maana nimekuambia kwamba unapoandika Mungu usiandike kwa herufi ndogo. Ukiandika kwa herufi ndogo M ile, huyo ni shetani, sio Mungu. Mtu amekuja andika Mungu kwa herufi ndogo. Nani kukwambia? Herufi kubwa. Nikasema hata jina lako wewe unaitwa Jackson, usiliandike J alafu kaweka kanukta kule juu. Unatakiwa uandike J alafu ukate kale kamstari. Ni herufi kubwa, capital letters. Wangapi waliwahi kuona wivu? Wangapi waliwahi kuona wivu? Sasa wewe ukikuta mama Pigania amejenga nyumba nzuri na wewe ukaitamani, huo ni wivu mzuri. Umeona wivu kama na mimi nitajenga hiyo. Kuna wengine wanaoneana wivu mpaka wanauana. Anamuonea mtu wivu mpaka anamuua. Wako watu wa namna hiyo, wapo, yako makabila ya namna hiyo.
Wao watakagi mtu aendelee, wao wanataka wakiona wivu tu wanamchapa. Halo, asifiwe Yesu Kristo. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 9.
Wale wazee wetu wakimuonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye.
Si mnajua kwamba kuna haja ya kurudia? Ndugu hivi si alikuwa na ndugu zao? Hawakumuuza tena kwa Waishmaeli, walimuuza ndugu zake wadogo zake, yani kaka zake wa tumbo moja, wakamuonea wivu, amefanikiwa.
Walimuuza.
Tena saa nyingine kama mnaosoma nyinyi Biblia, wanamuita bwana wa mandoto. Huyu bwana wa mandoto amekuja. Wivu. Mtu wa Mungu aliyeokoka, ukiachana na wivu utafanikiwa maisha yako yote. Kuna watu, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mmejibu vizuri. Kuna watu wameokoka hawataki wengine wafanikiwe. Kumbuka wale wanafunzi walikuwa na Bwana Yesu na yale makutano kwa yule mama aliyekwenda kumwagia Mariamu. Wanasema hii mali yote hii, mali ya mzuri namna hii, si wangeuza wakapewa maskini? Yesu akawaambia, nyinyi maskini mnao siku zote, mliwafanyia nini? Wanaona wivu wale wanafunzi. Yule alafu sehemu nyingine anamwambia, wewe Simoni, nimekaa kwako nyumbani kwako, hujanipangusa hata miguu, hujanifuta hata miguu, lakini huyu mama kwa amenipangusa pangusa pangusa na akanimwagilia yale Mariam. Sasa wewe namna gani? Kwani Simoni alikuwa hajaokoka?
Wameokoka.
Wale watu walikuwa hawajaokoka? Tukisoma ile Mathayo, hebu soma hapo. Soma hapo tena mistari mirefu tunamalizia hapo, mengine tutaendelea nayo. Bwana atusaidie. Ile Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka 13.
Naye Yesu alikuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma.
Naye Yesu alikuwepo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma.
Mwanamke mwenye kibweta cha marihamu ya
Mwanamke mwenye kibweta cha Mariam, labda ukisema Mariam unaweza kufikiri ni mwanamke. Yaani tuseme mwenye perfume yenye thamani
thamani kubwa,
kubwa.
Alimkaribia akaimimina kichwani pake
Anamkaribia Bwana Yesu, anamiminia kichwani pake.
alipoketi chakulani.
Alipokuwa ameketi anakula,
Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa,
wanafunzi wanaona wanachukiwa, eti Yesu kwa nini amwagiwe Mariam hiyo, amwagiwe nardo yenye thamani kubwa? Ehe, wakasema
wakasema, ni wa nini upotevu huu?
yaani ni nini upotevu? Yesu anamwagilia hii nini? Ya nini upotevu? Alafu
Maana marihamu hii ingeliweza kuuzwa kwa fedha nyingi
hii nini perfume hii ingeweza kuuzwa kwa bei kubwa akapewa maskini.
akapewa maskini.
Alafu
Yesu akatambua akawaambia,
Yesu akatambua nafsini mwao akawaambia,
mbona mnamtaabisha mwanamke?
mbona mnamtaabisha mwanamke huyu?
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Kazi njema aliyomtendea mimi kunimwagia marashi yenye pesa nyingi.
Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi,
Siku zote mnakaa na masikini,
lakini mimi hamnami siku zote.
lakini mimi hamnami siku zote.
Maana kwa kunimwagia mwili wangu marihamu hiyo,
Maana hii marashi aliyonimwagia mwili wangu ile Mariamu ni kwa sababu ya nini?
ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu.
Oh, ishia hapa hapo hata usipoendelea. Huyu mwanamke ametenda hivyo tayari kuniweka tayari kwa ajili ya maziko. Yesu alitambua kule mbele kwamba ninakwenda kuzikwa, hakuna atakayeniletea perfume. My friend, alitambua. Saa nyingine kuna watu unahubiri neno la Mungu au unafundisha Sunday school, ukiwaambia yakawagusa watu wao wanakasirika, lakini baada ya kwamba watubu wanakasirika. Maana ukisikia lile neno limekuataki Maisha ulionayo Mungu anakupenda ili wewe uendelee kuwa mzima, wala usikasirike. Kubali kushuka ili Bwana aje akupandishe kwa wakati wake. Watu waishakuwa gumegume tu. Kwa mimi natishwa mimi. Hakuna nani akutishe baba? Kuna mtu akutisha mtu hapa? Huwezi ukatisha mtu, ila yuko Yesu. Mwene Kelemaka. Yupo. Uwe na kiburi, uwe si na nini, uwe ujali mambo haya, lakini yeye Mungu anajua wakati atakapokuadhibu, wakati atakapokukomesha kiburi cha moyo. Haleluya. Umesikia jamani? Inawezekana umejipanga. Mimi niliwaambia shida nyingine inayohangaisha, unataka kwenda kumbariki Mungu, unauliza mtu eti sijui nifanyeje. Ufanyeje hujui? Bwana amekwambia beba ng'ombe huyu, beba. Bwana amekwambia fanya hiki, fanya. Mtu mmoja ndani ya moyo wake, sasa hivi ni marehemu, nafikiri mnamfahamu, hata Magu pale alinunua nyumba Shaoke. Wangapi wanamfahamu Shaoke? Wewe unamfahamu Patrice. Alikuwa ni tajiri mkubwa yule pale Nyamikoma, amejenga gorofa na alikuwa mzee wa kanisa wa mchungaji Sagala. Wamekaa. Sasa wanapotoka huko pembeni wanakwenda kumsema vibaya mchungaji wake. Hakuigwa tu. Hiyo unawachezea wanadamu wenye pua mbili, wewe na miguu miwili na mikono miwili hii. Sasa atajua tu. Akoganda getesumani huyu. Lakini hawajui mtumishi wa Mungu anakesha kwa ajili yao. Hawajui mtumishi wa Mungu anawahurumia kiasi kikubwa mno. Na yeye Biblia inasema Bwana hatafanya jambo lolote bila kumjulisha mtumishi wake. Wakamteta, akaonekana mdhaifu. Mimi nilikwenda mpendwa, nilikuta maisha anayoishi Mchungaji Sagala. Aliwahi kuja na Ngaya, alikaa wiki nzima pale.